Kwa kuanza tu na gazeti la Majira, wameipa kipaumbele habari hii siku ya leo, ambapo Majira wameandika hapa, utastaajabu eh?
Ndio.
Unaambiwa unaambiwa utaona Firauni.
Ukistaajabu ya Musa utaona nini? Ehe.
Firauni si unamjua? Unaambiwa hivi, DCEA yakamata tani 9.93 dawa za kulevya.
Mhm. Yes.
Ni kati ya Januari na Februari mwaka huu. Unaambiwa zipo chupa 1795 za dawa tiba zenye asili ya kulevya. Ukurasa wa 4 kuna undani wa taarifa hiyo. Yaani ndani ya miezi miwili pekee tani, si unajua maana tani?
Mm. Mm.
Tani sana kilo 1000 sijui.
Tani ni nyingi sana. Mm.
Tani 9 jamani. Alafu zipo na dawa umri hizi dawa tiba ambazo
Yaani karibia 10 kwa sababu 9.9
9.93, hii ni 10 approximate.
93.
Hii ni approximately 10 tu hii.
10 kwa wale watu wamehesabu kama sisi.
Sasa Mwananchi Huru, gazeti la Mwananchi Huru pia wameandika, wanasema DCEA skanka imeendelea kukamatwa kwa wingi nchini. Ukurasa wa 5 kuna undani wa taarifa hiyo. Skanka, unaijua skanka hiyo?
Mm.
Hatari ndugu yangu, ndugu yangu.
Ni hatari ndugu yangu. Mm.
Haya, habari hiyo pia unaipata kwenye gazeti jingine hapa, ambapo kuhusiana na masuala ya skanka.
Mhm.
Kuhusiana na masuala ya skanka unaipata ndani ya Taifa Tanzania, ambapo Taifa Tanzania pia wameandika habari hiyo hiyo pia.
Ndio.
Unaambiwa bwana, tani hizo za dawa za kulevya zimekamatwa nchini Tanzania ni ndani ya miezi miwili. Sasa tunaangazia, tukikaa tunafikiria, tunaona hii ni nini jamani?
Hii ni nini?
Unaona tunajitahidi kupunguza lakini bado mambo hayaendi sawa.
Mbona mambo hayaendi? Kila kukicha watu wanaendelea kubuni design.
Twende ndani, wanasemaje?
Ndani wanasema hivi, mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA imekamata tani 9.93 za dawa za kulevya aina mbalimbali, chupa 1795 za dawa tiba zenye asili ya kulevya kwa kipindi cha Januari hadi Februari mwaka 2026. Akizungumza jijini Dar es Salaam mbele ya waandishi wa habari, Kamishna Jenerali wa DCEA Aretas Lyimo amesema wameteketeza ekari 87.5 za mashamba ya bangi, magari 6 na pikipiki 29 vilikamatwa katika operesheni hizo, huku watuhumiwa 151 wakikamatwa kuhusika na uhalifu huo.
Sawa sawia. Kamanda.
Kwa kuzingatia dhamira ya serikali katika kulinda utu, afya na usalama wa jamii yetu, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya imeendelea kuimarisha mapambano dhidi ya dawa za kulevya hapa nchini. Mwezi Januari na Februari 2026 tulikamata jumla ya kilogramu 9925.78 sawa na tani 9.93 za dawa za kulevya aina mbalimbali, chupa 1795 za dawa tiba zenye asili ya kulevya na kuteketeza ekari 87.5 za mashamba ya bangi. Aidha, magari 6 na pikipiki 29 zimekamatwa katika operesheni hizo, huku tukiwashikilia watuhumiwa 151.